Na mnao magavana wa jamii ya Maa wakiongozwa na mwenyekiti wa jamii hiyo ambaye pia ni gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku wamesema vikao vya amani wanavyoendesha nyanjani katika kaunti ya Laikipia, Isiolo na Samburu vimeanza kuzaa matunda. Wazee hao wanasema kwamba uhasama uliokuwepo baina ya jamii za wafugaji eneo hilo umepungua. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Ni vikao vya amani ambavyo vinaendeshwa nyanjani na viongozi wa jamii ya Maa kwa kuwashirikisha wafugaji kutoka kaunti za Laikipia, Isiolo na Samburu ili kutafuta mwafaka wa uhasama baina ya jamii za wafugaji, chanzo kikiwa malisho ya mifugo na wizi wa mifugo.
Mzozo ambayo iko kati yetu tumekuja kusika kabisa, na tumesema hatutawahi tena kumwaga damu mtoto ya Maa kupigana na Maa mwingine. Tumekuja kusema hiyo tusike kabisa katika kaburi la sahau.
Magavana kutoka kaunti tatu wamefika hapa na tumekubaliana kwamba hatuwezi kufanya yale ya maovu ya wizi, na ndio inaturudisha nyuma.
Tumekataa kabisa tena tupoteze maisha ya watu wetu, mali ya watu wetu kwa sababu ya msosano kama hiyo kidogo kidogo.
Magavana watatu wa jamii ya Maa wameelezea kujitolea kwao kufanikisha mchakato wa amani baina ya jamii hizo za ufugaji kupitia kuwashirikisha wafugaji kwenye vikao vya nyanjani.
Tumeamua tu kujitolea kufanya hii kazi kwa sababu hatutaki tena watu ya Laikipia waumizwe na watu ya Samburu. Hiyo tumekataa na tumekubaliana hakuna ng'ombe tena Laikipia italetwa Samburu ati imeibiwa. Hiyo tumefunga. Lakini pia tumesema ile watu wanachupiga Samburu na kifaru na ng'ombe yao, wanaua ng'ombe ya watu. Kenya iko sheria, hii nchi iko na sheria.
Pia serikali yetu ya national government na pia county government wameweza kushikana na wametafuta njia mwafaka ya kuhakikisha ya kwamba ng'ombe yoyote ikifikishwa kwa sublocation, kwa kijiji fulani, lazima huyo mzee wa kijiji aseme kwa nini hiyo ng'ombe imefika pale.
Tangu tuanze mazungumzo haya miezi 2 sasa, tumeona kwa njia kubwa amani inarejea huko. Hapo awali walikuwa hawasemezani, walikuwa na machungu na kila mmoja yao, lakini sasa wanakumbatiana, wanazungumza na viongozi wamekubali. Sasa ni kuhamasisha raia wafuate vile tumekubaliana.
Naibu Kamishna wa Samburu Mashariki Stanley Langat amepongeza mchakato huo wa kuwafikia amani baina ya jamii za wafugaji eneo hilo.
Mimi kama mkuu wa wilaya wa Samburu East naunga mkono kwa ukamilifu sana hii initiative ya kuleta pamoja jamii ya Maa kwa kusudi la kuwa na amani na maendeleo katika area hii.
Kitoning'o esiai oonkujit naoroi te kuldo shambai oji loolashumba. Entang'asa entapal siyie ina entipik kando. Matang'adoi iyiook aitayu osotua. Etejo irbarnot otii enewueji naaji iroro, ore oshi entoki nailiki nailikiwuo iyiook oshi oopuo apurisho.
Vikao hivyo vimeandaliwa katika kaunti ya Laikipia, Isiolo na Samburu kwa kuzipatanisha jamii hasimu za wafugaji. Viongozi wa Maa wanapokiri vikao hivi kuzaa matunda, kile kinachosubiriwa ni kuona endapo jamii za wafugaji eneo hili zitakuwa zinasitisha mirindimo ya risasi au la. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Westgate, Samburu Mashariki.